Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, natambua wazi siku mbili zijazo kutakuwa kuna shughuli ya kidunia kwa maana ya siku ya wanawake duniani. Natoa baraka zangu zote kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, isipokuwa sijafurahishwa na siku ya kumkomboa mtoto wa kike duniani halafu mtoto wa kiume ameachwa. Sijafahamu kwamba dunia ina mpango gani na mtoto wa kiume, na wakati natambua wazi wanawake au wamama, mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote ni watoto na wote wanazaliwa mama mmoja na wote wanakuwa katika familia. Inakuwaje leo unaponiambia siku ya kumkomboa mtoto wa kike halafu mtoto wa kiume anaachwa? Mtoto wa kiume anapitia mambo mengi sana, ikiwemo kulawitiwa, kufanyiwa vitendo vya kikatili. Watoto wa kiume leo wanajiingiza kwenye mambo mbalimbali ikiwemo uvutaji wa bangi, uvutaji wa mirungi, uvutaji wa unga, lakini dunia haisemi kitu. Lakini naumizwa sana moyo wangu kwa kusikia siku ya kumkomboa mtoto wa kike duniani halafu mtoto wa kiume amesarauliwa. Nalani vikali. Natambua wazi haya mambo yanatoka kutoka nchi za magharibi. Wakati mwingine na sisi wa Afrika tuangalie, hasa sisi wa Tanzania, tusikubali kubali tu kusapoti vitu ambavyo havina maslahi kwa taifa. Mtoto wa kiume hazungumzwi. Kwani watoto wa kiume sio watoto? Hivyo basi mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, dunia itambue, isiwepo tu siku ya kumkomboa mtoto wa kike duniani alafu mtoto wa kiume anaachwa. Huo ni ubaguzi wa jinsia. Nalani vikali ubaguzi wa jinsia wa namna hiyo. Naomba mamlaka husika, ujumbe huu utakapokuwa umesikika, basi ziufanyie kazi ujumbe kama huu, maana ujumbe huu una mashiko na wala sio ujumbe wa kubeza, una mashiko kama jumbe zingine. Bila shaka nimeeleweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.